Na mtazamaji wa Nakivona Media, karibu sana. Tunaungana na Katibu Mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa. Hapa tunazungumza naye hususan ni lile ambalo sakata la kusogezwa mbele kwa michuano ambayo ingeanza hapa ya CHAN, na moja kwa moja tunaungana naye kujibu mengi ambayo wengi wanajiuliza, na kubwa zaidi ni kutaka kujua mheshimiwa zaidi nini kimesababisha haya yote kutokea. Je, viwanja ambavyo vilitegemewa kuendeleza ama kuhosti hii michuano vimekamilika kwa kiasi gani? Gerson Msigwa kupitia Nakivona Media.
Kwanza na sisi tumeiona hiyo taarifa kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii, na tumepata taarifa kwamba mashindano yameahirishwa mpaka mwezi Agosti mwaka huu. Kwetu sisi kwa upande wa Tanzania, bahati mbaya ni kwamba taarifa iliyotolewa haina uchambuzi wa kina kwa upande wa hiyo hoja ya utayari wa kimiundombinu, lakini sisi Tanzania miundombinu yetu ilikuwa tayari. Tulishauandaa uwanja wa Benjamin Mkapa na umekuwa ukitumika, wote mnaona, kwa mashindano ya CAF, kwa vilabu, kombe la shirikisho na klabu bingwa, lakini pia viwanja vya mazoezi tulishafanya maandalizi ya kutosha kwenye viwanja vyetu vya Gymkhana, Law School pale shule ya sheria, lakini pia uwanja wetu wa Meja General Isamuhyo na waangalizi wa CAF tulikuwa nao hapa. Viwanja vyetu vilikuwa tayari kwa zaidi ya asilimia 90 na tulikuwa na matumaini kwamba mpaka itakapofika tarehe 1 ya mwezi Februari viwanja vyetu vyote vingekuwa tayari, na hata wenyewe CAF walipokuja na hata Patrice Motsepe rais wa CAF alipokuja hapa aliona utayari wetu. Kwa upande wetu sisi tulikuwa tayari, hata wangesema tunaanza hiyo tarehe 1 mwezi wa pili, tulikuwa tayari kwa maana ya uwanja wa mashindano na viwanja vya mazoezi na maandalizi mengine tulikuwa tumejiandaa. Lakini kama mtakumbuka kwamba mashindano haya tunayafanya kwa nchi tatu, Tanzania, Kenya na Uganda. Sasa taarifa ya kuahirisha imeainisha sababu kadhaa, hatujajua kwa kina sababu ipi inamhusu nani, labda hilo tutalijua baadaye, lakini kwetu sisi tulikuwa tayari. Lakini vyote kwa vyote, sisi kusogezwa mbele kwa mashindano kunatupa nafasi zaidi ya kufanya maandalizi. Unafahamu viwanja vyetu tumekuwa tukivitengeneza mpaka tarehe hizi, maanake ni kwamba tumekuwa na presha kubwa ya kuhakikisha vinakuwa tayari, hasa viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo kupeleka mpaka mwezi wa 8 maanake inatupa muda zaidi wa kufanya maandalizi kwa uangalifu, polepole, na tukawa na kitu bora zaidi. Lakini kama mtakumbuka, mwanzoni kabisa tulitangaza kwamba tutakuwa na awamu mbili ya kuandaa viwanja vya mazoezi. Tutakuwa na viwanja vitatu tunavyovikarabati kwa kuvipanda nyasi na kuviweka mahitaji muhimu kwa mujibu wa mahitaji ya CAF. Lakini tunahitaji kuandaa viwanja vitano kwa ajili ya AFCON. Kwa tuligawa sehemu mbili, sehemu ya kwanza hii kwa ajili ya CHAN, sehemu ya pili kwa ajili ya AFCON. Kwa sasa tutaendelea na maandalizi kwa mtazamo mpana zaidi kwamba tunajiandaa kwa ajili ya CHAN mwezi wa 8, lakini tunajiandaa kwa ajili ya AFCON mwaka 2027. Tutakuwa na muda zaidi na tutakuwa na viwanja bora zaidi na kuyapamba mashindano yenyewe. Kwa hiyo kusema kweli hatumlaumu mtu na sio kwamba tulikuwa tumeshindwa. Sisi wote tulikuwa na utayari wa kutosha, lakini unafahamu CAF nao wana viwango vyao. Inawezekana pengine wanataka tufanye zaidi ya hivi tulivyofanya, kitu ambacho pia si kibaya. Kwa sisi tumepokea kwa mtazamo chanya na tuko tayari kwa maandalizi na hata kongamano letu la wadau wa michezo tulilopanga kulifanya kesho katika ukumbi wa hoteli ya Johari Rotana tunalifanya kama kawaida kesho kuanzia saa 3 asubuhi. Wadau wa michezo wale ambao tumepanga kuwepo pale Johari Rotana tuwepo kama kawaida, twende tukajadiliane, tuwasikilize maoni yenu. Mnataka serikali tufanye nini? Mnataka TFF wafanye nini kuelekea CHAN na AFCON? Ni kongamano muhimu na hatutaliahirisha kutokana na tangazo hili.
Labda mheshimiwa, ukiwajuza wale ambao wanatufuatilia kupitia channel yetu ya Nakivona, kulikuwa na maboresho katika uwanja wa Benjamin Mkapa ikiwemo running track, TV pamoja na viti ambavyo taarifa ya mwanzo ilitoka vingebadilishwa kuweka viti vya kukunja. Labda hii kwa upande wenu kama waandaaji na wasimamizi, hauhisi huenda ingekuwa ni ikawa ni sababu ya kusogezwa mbele kwa hii michuano kutokana na hivi vyote kuto kukamilika? Karibu.
Cha kwanza nikienda kwa kitu kimoja baada ya kingine, swala la viti sio kigezo cha CAF kwamba viti lazima viwe vipya. Kwa viti vilivyopo uwanja wa Benjamin Mkapa vinaweza kutumika na hakuna shida ya viti, kwa sababu viti vyote vipo. Hiyo moja.
Lakini la pili la folding chair, sio kweli kwamba CAF wana kigezo hicho kwamba viti vyote vile lazima viwe vya kukunja. Hapana, viti vya kukunja ni maamuzi ya wenye uwanja. Mkitaka kuwe na sehemu ya viti vya kukunja mtaweka, lakini wao wanachohitaji kuwe na VVIP na kuwe na sehemu ya VIP na sehemu ya kawaida. Kwa hiyo ni uamuzi wa nyinyi, mnaamua kuweka viti vya namna gani. Na sisi kwenye uwanja wetu wa Benjamin Mkapa kwenye VVIP kuna viti vizuri vya VVIP na kwenye VIP kuna viti vya kukunja vilivyopo sasa na vinavyokuja vipya na vyenyewe pia vitakuwa vya kukunja. Viti vingine vya kawaida sio vya kukunja na wala sio kigezo cha CAF. Hiyo moja. Hiyo ya pili. La tatu, skrini iko tayari hivi ninavyozungumza, iko kwenye majaribio ya mwisho, na wao wenyewe wapo na wameona na wameridhika na wamefurahi, kwa sababu tuna skrini kubwa kuliko viwanja vyote wanavyovijua ambayo tumefunga hapo Benjamin Mkapa. La nne, sisi tumekwenda mbali zaidi, hata zile taa ambazo walisema zinatosha, leo hii hivi tunavyozungumza, hii muda huu tunapozungumza, katika uwanja wa Benjamin Mkapa yanafanyika majaribio ya mwisho ya taa. Kwa taa zote ziko tayari, taa 360 zimefungwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kwa upande wa uwanja wa Benjamin Mkapa hakuna tatizo. Dr. Patrice Motsepe amekuja mwenyewe, kaona, karidhika na kafurahi kwamba tuna uwanja mzuri ambao uko tayari kwa mashindano. Viwanja vya mazoezi vilikuwa zaidi ya 90% mpaka leo inawezekana 95% au zaidi, na mpaka kufika tulikuwa tumejiwekea sisi mpaka kufika tarehe 15, yani kesho tuwe tumeshagonga 100% ya viwanja vyetu kuwa na utayari wa mashindano. Kwa kwetu sisi hakukuwa na tatizo, labda kama kulikuwa kuna vitu vingine walivitaka zaidi, pengine walituambia watakuja kutueleza au.
Asante sana mheshimiwa, na tutakutafuta tena ili uweze kuendelea kutupa taarifa zaidi katika hiki ambacho kinaendelea. Mtazamaji wa Nakivona Media, usisahau kusubscribe, like pamoja na kushare Nakivona Media. Kauli mbiu ni tumechagua kukuhabarisha. Mimi ni Mchome 47 the heavyweight champion. Endelea kusubscribe channel yetu, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii kote, tunafahamika @Nakivona Media. Asante kwa kutuchagua.